Panapotokea changamoto mitandaoni, tumeletewa na wanasiasa, wawakilishi wetu wa bunge na wengine, mahitaji mbalimbali, tusichelewe kuchukua hatua. Tuwe proactive and not reactive. Tuchukue hatua za dhati mapema ipasavyo na iwezekanavyo. Taasisi iwe na utulivu. Sitarajii kusikia kuna mipasuko, sitarajii kusikia kuna mifarakano. Tufanye kazi kwa pamoja. Muda mwingi tunautumia kazini, twende pamoja wote tufaulu. Tubebane, tusaidiane katika kutimiza wajibu wetu. Matumizi ya fedha za serikali, taratibu zipo hizo. Public Finance Management iko wazi kabisa, nini kinapaswa kufanyika kuanzia mchakato wa bajeti, uidhinishwaji, matumizi, uwekaji wa kumbukumbu na mikaguzi na mengine. Niwasihi sana tuzingatie taratibu hizo. Haki na stahiki za watumishi ziangaliwe kwa umakini na upekee wake wa hali ya juu. Sitokee fedha zipo zilishatolewa, alafu bado tunasikia kuna madeni, unasikia watu hawapewi fedha zao. Tubalance kidogo kidogo, tunapunguza wanyuma kwa orodha mpaka tutakapofika katika orodha nzuri. Lakini pia katika ugawaji wa fedha tunazotoa, tuna hifadhi hizo 21, isitokee zile hifadhi 5 ambazo tunaona ndio zinachangia zaidi ndio wanapewa dawao tu, na hata na zile zingine na zenyewe tuzibebe, na zenyewe zinastahili kuwezeshwa. Mmekuwa mkipata tuzo nyingi kwa Serengeti na hifadhi zingine kwa mujibu wa TANAPA. Hebu tukajitahidi kuendeleza kutambulika huko. Mmekuwa mkipata tuzo zaidi ya mara 5 nadhani kwa Serengeti miaka 5 mfululizo. Tujitahidi kuendeleza rekodi hiyo, lakini vile vile tuone tunakuzaje hifadhi zingine nazo zipate kutambulika pia. Kwa na nyinyi wa hifadhi zingine endeleeni kujifunza nini kinafanyika kwa Serengeti, nyinyi wenyewe kwa wenyewe hifadhi moja na nyingine kutembeleana, kuweza kupeana uzoefu, maki zote tuko pamoja. Tunachotaka hifadhi zote 21 ziweze kukua na tuendelee kukuza uhifadhi wetu na katika nchi yetu, kikanda pamoja na kimataifa. Niwahakikishie ushirikiano wangu binafsi kama Waziri wa Maliasili na Utalii, wa naibu waziri, wa katibu mkuu, tutumieni. Tumeletwa hapa tufanye kazi na nyinyi. Tumeletwa hapa kukuza na kuimarisha sekta yetu ya maliasili na utalii. Lakini zaidi tukumbuke tuna Watanzania zaidi ya milioni 61 wanaotutegemea.